Petit Man is in the building tonight. Petit Man hivi karibuni alikuwa na trend sana Instagram baada ya kurudiana na Esma Platnumz. Wana their family right now. Wanatuonyesha picha za wao ni familia, wanasafiri pamoja. Sijui ni movie ya Instagram ile tena, maana mapenzi yenu nyewe ni kama jua na mvua, yanakuja yanaondoka, yani tushawachoka. Sasa tuwaongelee tena hata kwenye blogs siku hizi. Kwa sababu hatujui mnachokifanya. Wewe na Esma mnafanya nini? Sasa hivi mpo pamoja, mpo pamoja, mna mpango wa kuoa, una mpango wa kumvalisha pete yule dada wa watu. What's your plan, man?
Hamna plani yote. Mimi na yule ni family, tuna mtoto.
Eh? Hamna plan, ni kupiga picha Insta tu.
Kwa yani hamna plani mpya yani.
Eh.
Umeona eh?
Watoto?
Yule mtu wangu na watoto wanajua matatizo kwenye mahusiano ni kitu cha kawaida, lakini siku ya leo tumekuja kwa sababu ya Country Boy Gaddafi one more time kuja kutambulisha video yake mpya ya Turn Up. Au vipi bwana? Kwa hiyo next time nitakuja na bi mkubwa na tutazungumzia vitu hivyo one by one.
Living life,
Living fast, living good.
living fast, living good. It's a record label, of course. Right now, Country Boy yuko chini ya record label. Niambie Country, inakuwaje?
What's up, bro?
You good?
I'm great.
Sasa hivi unang'aa sana. Wewe ni mtu wa kubadilisha rangi kila siku.
Thank you, man.
Tabia mbaya hii. Ilikuwaje ukapata collab na Mwana FA? Sio mtu wa kawaida yule.
Yeah, collab imetokana na juhudi yangu nahisi na kazi nzuri ambayo niliandaa, kwa sababu unajua hii ngoma wakati naitengeneza nilivyowapa uongozi, wakati wakisikiza wanasema kabisa mbona kama hii mikato ya Mwana FA kabisa. Unajua Mwana FA anapenda sana rag na dancehall. Umenielewa? Kwa hiyo tukasema kwa nini tusimshawishi kidogo tuone kama atatuambia. Na I remember FA ashawahi kuongea kitu kwamba katika marapa ambao anapenda kufanya nao collab mimi ni mmoja wapo.
True that.
Kwa hiyo nikasema nimtafutie wapi, nikaamua kufikiria zaidi, nikamwambia tutengeneze mdundo fulani mkubwa, umeelewa, ambao tutaweza kufanya na FA akaridhika nao. Kwa hiyo tulivyojaribu kufanya na nikapata hisia pale pale, unajua ile ukiona vibe kufanya legend, umeelewa?
True that.
Kwa hiyo nilikuwa nimelenga moja kwa moja kwamba sasa right now ndo tunaenda, yani ile moja kwa moja. Kwa hiyo niliwekeza nguvu zangu FA tulipomtumia akasema yeah, hii ndo yenyewe, kesho tuue.
Get that Mwana FA collab. Hii ndio yenyewe. Haya.
Yeah, it was easy like that.
So we gotta give a shout out to Binam Kimbunga.
Yo, yo, yo.
Vipi mzee?
Mzuka baba.
Sikusomi siku hizi. Zile kesi za Kimbunga kamjibu nani? Kimbunga kamjibu nani sizisikii siku hizi Kimbunga. Kimbunga sio mchawi nini tena?
Yeah. Amna, tunakuwa tunabadilika, unajua tunatengeneza vitu vipya zaidi. Yeah.
Okay. So umeniletea video mpya inaitwaje?
Ngoma inaitwa Bomb. Yeah, Kimbunga Mchawi with Smart Brain Kingsi Entertainment.
Yeah. Mad Brain, ili so mara ya kwanza nasikia jina lako kwenye mziki wa hip hop, kwenye mziki wa rap. Ulikuwa unafanya nini wewe kabla hujajiunga na Kimbunga? Unaweza kuchukua mic hapo kutoka kwake.
Nilikuwa nafanya mziki. Yeah, nafanya mziki na maisha mengine.
Okay.
Yeah.
Mziki ulianza muda gani wewe? Ni Mad Brain ambao mimi namfahamu wa zamani au ni Mad Brain yupi wewe?
Mad Brain wa L90s.
Yeah, ndio huyo Mad Brain. Sasa nikawa nasema Mad Brain labda hivyo yani.
Yeah. Kweli.
Wewe unamkumbuka Mad Brain?
Au sio AK bana, ndo yule.
Yaani mimi hapo alivyoongea hivyo ndo nimemjua kwamba ndo yule ambaye nilikuwa namjua mimi.
Ndio hata mimi ndo nimemjua.
Money brain, yeah.
Kuna mtu ndio hivyo man hivyo sasa.
Yeah, man.
Sasa mimi nasema Mad Brain yupi? Mad Brain mimi naimjua au Mad Brain yupi? So kuna watu wanasema wakumbushe kidogo chochote cha zamani ambacho kilikufanya ukawa maarufu sana.
Nadhani ni ile kazi ambayo tulishirikiana na dada inaitwa Watu Wanachonga Sana Juu Yako, Achana Nao, ndio iliyofanya watu wakajua.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo uimbe.
Watu wanachonga sana juu yako.
Sana juu yangu.
Achana nao.
Achana nao.
Watu wanataka paka tope jina lako.
Achana nao.
Achana nao.
Wanataka umkosee Mungu wako.
Achana nao.
Achana nao.
Kitokacho kwa Mola kama kitorubuniwa ni sawa na askari vitani habadili nia.
Yeah.
Baba.
Yes, so Kimbunga ameteam up na Mad Brain. Yeah, that's Mwana FA on the record yake Country Boy. Hizi ni level chafu hizi unajua eh. Hizi ndio zile level za kina Wizkid zile. Level za kupendeza muda wote, level za kupiga picha za kuvimba sana. Unaona bana, level tunaziita za kimataifa hapa kibongo bongo.
Yeah.
Na swala la msingi ni utaweza kumaintain hii, kwa sababu kesho kutwa ukiambiwa mchafu hayupo, Petit Man hayupo, watu hawataelewa, watu wanataka kuona hizi kazi.
As long as nafanya mziki mzuri, na ndio maana najitahidi sana kudedicate muda wangu studio. Kama unakumbuka wapi nakwambia siku hizi nashinda studio so club au bar. Mimi nashinda wapi?
Studio.
Studio so club or bar.
Yeah. So nimewekeza maisha yangu studio. Na hiyo ndio muda wa kuonyesha watu kipaji changu, na nina vitu vingi sana vya kuonyesha. Yaani hiyo unayoona yeye ni kubwa. Ni moja kati ya ngoma ndogo sana kwa upande wangu mimi nimeuimba.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu naamini na najifunza kila siku.
True that.
Nahitaji kufika pale. Mimi malengo yangu tangu zamani ni kufika pale. You know what I'm saying?
Tumeona Dogo Janja anaimba na sasa hivi tunakuona na wewe pia unaimba huku na rap. It's called rap singing.
Yeah.
Yeah, so how come ghafla?
Ni kwa sababu lazima ulete mabadiliko. Kama like, for example, ningekuja hapa na ngoma ya michano. Kumbuka last time nilikuja na ngoma ya michano ukaniambia mimi mkali. Ina maana nikija tena hapa kwa kuchana utaniambia tena mkali.
Tungechana sana.
Sitopata kitu kipya kutoka kwako.
True that.
Unaona unachoniambia sasa hivi, unanishauri kwamba natakiwa nifanye more than this.
Yeah.
Kwa hiyo natakiwa nibadilike kila siku. Ina maana nikifanya tena kama hivi utaniambia mbona umefeli.
Yeah. True that. True that.
You know what I'm saying? Kwa hiyo najitahidi kuongeza juhudi na nashukuru watu wamenipokea vizuri.
Yeah, man. Yeah.
I think nita go hard.
Okay. Kimbunga alifahamisha kuhusiana na CD, sijui ni album ambayo ni project kubwa zaidi kuliko hii video ambayo ameizungumzia hapa. Kimbunga, niambie kuhusiana na kazi hizi mpya.
Yeah, huu ni mwanzo, unajua bomb ni mwanzo, tumeachia video kama hivyo, pia tumeachia audio ambayo inaitwa Q pia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeah, kwa hiyo huu ni ujio wetu wa hii album ambayo itakuwa na ngoma 20.
True that.
Yeah.
Mad Brain, game imebadilika right now. Unaweza kuchukua mic, game ya rap imebadilika sasa hivi. Unaona kina Country Boy na rap kama wenye mwenga kabisa yani. Ukipishana naye unaweza kusema mbongo kweli. Una mpango gani wa ku come back kama alivyofanya J Mo, kama anavyofanya kina Chidi Benz? Mpango wako upoje?
Man, mimi kuna kitu kimoja nasema, hakuna kipya, hakuna kigeni.
Man. Ehe.
Alfabeti za mziki ni zile zile, kuimba na kunena ni vile vile kama kucheza na kutembea.
Zile?
Kwa hakuna noma yani.
Yeah, okay. Yeah.
Tutafanya zaidi ya vile unavyojua.
That's what's up, yo. Bana, nilikuwa niko na Kimbunga ametambulisha video yake mpya, lakini Country Wizzy pia ametambulisha rekodi mpya. Petimane Billnass vipi? Nilimwona amepiga picha, yuko kwenye msimu wa Coke Studio. Hongereni kwa hilo.
Asante sana bwana.
Mameneja na issue zingine kama hizo.
Yeah, Billnass alikuwa kwenye Coke Studio lakini kwa sasa hivi yuko South Africa, yuko na show South Africa.
Ana show South Africa Billnass, Durban.
Yeah, Durban. Yeah, kwa hiyo after show kuna vitu vingine vitaendelea, kwa hiyo mashabiki wa Billnass wakae mkao wa kula kwa sababu tunakuja tena kama kawaida yetu tunazoea kumada, kama tulivyomada kwenye Turn Up.
Okay.
Na
Mahusiano yenu na Billnass yako fresh kama label, kama management ambayo mnamsimamia au kuna matatizo pale kati?
yeah. No, hamna tatizo lolote.
Ndio.
Yeah.
Anaridhika na kiasi cha pesa ambacho mnachukua kutoka kwenye show yake au mnamuumiza dogo?
Kabisa, na heshima iko vizuri sana. Yaani arizika vizuri na heshima iko vizuri sana.
Okay.
Billnass obvious ana heshima sana. Wewe unajua sio Billnass hata Kanti vile vile.
Yeah. Msanii wa kike kwenye lebo yenu vipi? Wasanii wa kike wako wengi wanahitaji lebo sasa hivi. What's up with that?
Tunaye tayari na tutamtambulisha hivi karibuni. Kwa hiyo utajua tu hivi karibuni.
Ndio.
Yeah.
Yes, kwa sababu niko na Kimbunga humu ndani, pia niko na Country Wizzy. Yo, there, I need a beat, yo. I need a beat. Kimbunga na rap, Country Wizzy na rap. What you talking about? Hey, hey.
Twende.
Yeah.
Yeah.
What's up?
Yeah. I got Timberlands on.
Yo. Ah.
I'm in my own zone.
Yeah.
Yo, yo.
Mr. Kimbunga Mchawi, Mr.
Yo.
Kanjbai, Mr. Magufuli, I say Mr. Kazai, Mr. Dimples, Mr. Nine Nine, Miss Tanzania, I say Miss Maslai, Mr. King Wendu, anataka ubunge, Sisalite Hip Hop, Mr. King Unge, Mr. Boni Boni, Mr. Goli Saba, Mr. Nice Nice, tumpe mkataba, Mr. Tusugu, Mr. Mbea Mbea, wape tough mapacha kwenye game wanapea, Mr. Lowassa, Mr. Babu Seya, gita langu eseli nauzea Segerea. Wasanii wa nje wanalipwa hela chafu. Mr. Chidi Benz kabaki soli ya kiatu.
That's how, yo.
Ai.
Yeah.
I got Country Boy in the building right now, yo.
Yule boy Country Wizzy, listen.
Country, country, wow.
Wakati naanza walisema siwezi toka shahidi kachi country anabebwa tu ila kutoka wapi sasa hivi wanapiga simu like yo yo Gaddafi mwanangu we mbaya unachana paka basi nipo na bwana paki tanka na kupigia simu na kwambia we mwanangu toka unarusha steam man, alafu wanabaki wanajiuliza hii ni miujiza na kwambia yes I'm back kama Jesus na sichoki kuwa angamiza kuwa andamiza hii ni bongo kama Ulaya bila visa walking zoom sonekani huko mtaani ni so country squeeze una chill wapi stoki out no more. Siku hizi mazoea yaishe kwenye picha, maana siku hizi hata mikia inabeba kichwa. Listen, nashirikishwa bila ficha, wasanii wa bof na waficha. Sasa hivi sina shaba nina mchicha, huku mkono mmoja nafikicha majani fulani nipate mistari ya uhakika.
Yeah.
Yule
Yeah, maana nilikuwa niko na Country Boy, Petty Money, Mad Brain, nilikuwa niko pia na Kimbunga. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Umenyima bro.
Mpe mic, mpe mic.
Oh yeah.
Yo, yo, we got Mad and a Brain. Mad, you go insane.
Umenyima bro.
Yeah.
Yeah. Oh yeah, let's go.
Yeah.
Wo, kila kitu hela na kuchana kisela, tonekana falo sipokuwa nayo hela. AK haitoshi kubwa bosi
Yo, cut that there.